Zari na Diamond Platnumz wameendelea kutambiana kupitia mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya kila mmoja kuonekana kwamba akiwa anaposti picha kupitia Insta story yake. Lakini pia mwisho wa siku bana, kuna zile video ambazo zimekuwa zikitrend kinoma noma. Kwa upande wa kwanza wa Zari akiwa anaonekana kabisa yuko na furaha fulani hivi ya kizazi, lakini pia mwisho wa siku pia tulimuona Diamond Platnumz at the same time yuko pia katika video ambazo alikuwa anaonekana yuko na furaha kinoma noma. Na mwisho wa siku wakurungu wakasema kwamba kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii pale ambapo tulimuona Zari na Diamond Platnumz wakiwa na furaha kinoma noma, kila mtu anajaribu kumuonyesha kwamba mwenzake anaweza akasurvive bila mwenzake, si ndio? Na mwisho wa siku nikukumbushe kuonekana kwa Zari na Diamond Platnumz pamoja kabisa ilikuwa ni Novemba 19 mwaka 2020, na mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi sana pale ambapo Zari alitoa nchini Tanzania akiwa na Chifa Dangote pamoja na Nailan. Mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, tuliona kabisa kulikuwa kuna furaha kubwa sana kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz wakiwa wanaendelea kufurahi kwa pamoja kabisa nchini Tanzania. Lakini mwisho wa siku pia nikukumbushe kwamba hiyo ilikuwa ni mara ya mwisho kuwaona Diamond Platnumz pamoja na Zari kwa pamoja, ni ile kusema kwamba kutoka kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na nikukumbushe kwamba kwa siku hizi nyuma kidogo Zari alipata nafasi ya kutua nchini Tanzania, na pale ambapo alipata shavu la kuwa ni balozi wa utalii nchini Tanzania, mambo yalikuwa ni mengi sana pale ambapo alifika katika nyumba ya kwake Diamond Platnumz ama katika familia ya kwake Diamond Platnumz, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Labda watu wengi sana walikuwa wanategemea kumuona Zari akiwa tena na Diamond Platnumz kwa pamoja, labda akatoka outing na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nikukumbushe pia kuna siku zingine ambazo tulimuona kabisa Diamond pia alipotua kule South Africa, alipoenda kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ambayo anatarajia kuiachia soon. Mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo tuliona kabisa kuna picha ambazo zilikuwa zimetrending kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari yuko na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na watu wengi sana wanatarajia kuona mahusiano kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Zari yakiwa yamerejea tena kama pale ambapo yalikuwa yapo awali. Na mwisho wa siku pia miongoni mwa kitu ambacho kimewakwamisha watu wengi sana kusema kwamba yes, miongoni mwa kitu ambacho kinamfanya Zari na Diamond Platnumz labda wasirudiana tena ni pale ambapo kuna uwepo wa mtu mzima Ducky Style, ambaye huyu ni mpenzi wake mpya kabisa wa Zari, na tulimfahamu tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Na mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, na hofu ilikuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz pale ambapo waliona kabisa Zari kwa mara ya kwanza alimintroduce Ducky Style, na watu wakasema kwamba yes, hapa basi labda mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz zipo ambapo hatutayashuhudia tena. Lakini mwisho wa siku pia kuna kitu ambacho kiliwachanganya wakurungwa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii pale ambapo tulimuona kabisa Zari yuko na Diamond Platnumz, zile picha ambazo zilikuwa zimetrending sana kupitia mitandao ya kijamii kule South Africa, na mambo yalikuwa ni mengi sana. Na nikukumbushe kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Diamond alifika nyumbani kwa Zari. Mwisho wa siku Diamond akachukua hoteli ambapo alikuwa amefikia, na tulimuona kabisa Zari alikuwa anapiga ruchi sana katika ile hoteli ambayo alikuwa amefikia mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na hiyo issue. Mashabiki wa Zari pamoja na Diamond walikuwa wanafurahi sana kuona kwamba watu hawa wawili walikuwa wanaelekea kama kusema kwamba wamerudiana vile katika mahusiano ya kimapenzi. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho unapaswa ufahamu kabisa ni pale ambapo utaona watu wawili ambao waliwahi kubahatika kupata watoto kwa pamoja, nazungumzia Zari pamoja na Diamond, watoto wanaweza kaunganisha pia wakarudiana tena kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, si ndio? Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, lakini pia nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho pia kinawapa nguvu mashabiki wa Diamond Platnumz kusema kwamba ipo siku pia Diamond anaweza kurudiana na Zari ni pale ambapo tunaona kabisa pia hata watoto wake wakubwa wa Zari wanamkubali sana mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, uwepo wa kurudiana kati ya Zari pamoja na Diamond. Mwisho wa siku bana, hivi sasa tunaona kabisa video za mitambio ama video za kutambiana kati ya Zari pamoja na Diamond zilikuwa zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na stories zimekuwa ni mingi sana kuhusiana na hizo video ambazo zimekuwa zikitrending sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa upande wa pili, Zari namuona kabisa yuko sehemu fulani hivi anaendelea kula bata, pia Diamond pia at the same time. Kwa mwisho wa siku mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii bana. Hii unaisikiliza na kuitazama inaitwa KIM Media, so make sure kwamba hii ambayo unaitazama na kuisikiliza haikupiti kwa kusubscribe, subscribe pia like na kucomment, na pale ambapo utakuwa umesubscribe gusa alama ya kengele hapo chini ambayo itakupa notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube uweze kuenjoy na kufurahia vizuri kabisa. So make sure kwamba kama unaitazama kwa mara ya kwanza, subscribe, gusa alama ya kengele hapo chini, alafu itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Na nikukumbusha kwamba hii ni Daily Dose kuto mara tatu, si ndio? Asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba pale ambapo dozi hii itakuwa inatolewa Upitwi hata kidogo, ili kuimarisha afya yako nzuri kabisa kiburudani, afya yako nzuri kabisa mastori makali, alafu exclusive kupitia KIM Media. Na nikukumbushe pia kwa mara nyingine kwamba hii ndio chimbo pekee kabisa ambalo always tunaingia kitaani kuletea A na B ambayo inakamilisha C iliyoshiba kinoma noma, si ndio? So hii ndio chimbo la mastori makali, serikali kuu ya mastori makali, serikali kuu ya exclusive. So make sure kwamba hiki ambacho kinafanyika kupitia KIM Media hakikupiti, lakini make sure kwamba kile ambacho kitafanyika pia unakuwa na share kwa washikaji zako, si ndio? Itakuwa ni nzuri. Tam safi OG alikwambia naye kaambiwa. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, follow nitakufollow back, lakini pia tunatumia kama KIM Media, tufollow kupitia Instagram, tutakuwa umetisha kina noma. Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.